Mwanamke kusali miguu au vikanyagio mpaka kwenye jicho la mguu vinaonekana, je, vinaharibu swala au haviharibu swala? Haviharibu swala, haviharibu swala. Mwanamke kusali miguu yake iko wazi mpaka kwenye jicho la mguu ni ruhusa, sio vibaya. Kuna wanawake akitaka kusali lazima avae soksi. Ah, unajikazia mwenyewe. Mwanamke mwingine akitaka kusali anaongeza kitenge kirefu kinafunika miguu, unajikazia mwenyewe mwenyewe, unajikazia. Na Mtume akasema walan yushadda din ahadun illa ghalaba, atakayekazia dini itamshinda, kuna siku itamshinda, itamtokea puani. Kwa hiyo unaweza kasali miguu yako iko wazi, utakusudia miguu kikanyagiwa, tukusudie ti mpaka kwenye paja, maana kuna watu wengine wanafahamu vibaya vibaya. Ah, acha tuambie tu tusali na kaptula wanawake. Ah, la ilaha illallah, kikanyagio mpaka kwenye jicho la mguu. Sio lazima mwanamke anaposali avae socks. Ibn Taymiyyah kwenye Majmuu al-Fatawa rahimahullah ametoa hoja ya nguvu kweli, akasema hamna dalili hata moja sahihi inayomwajibisha mwanamke kufunika miguu ndani ya swala, na inajulikana kama wanawake wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani kwao walikuwa nakaa kama wanawake wa leo. Mwanamke ndani kwake ukienda kumtembelea barazani atakuwa amevaa soksi. Ukienda kumtembelea mwanamke ndani kwake barazani amekaa, atakuwa alifunika miguu. Kawaida miguu inakuwa iko wazi. Umekaa kwenye kiti mwanamke, miguu iko wazi. Uko mafigano unapika, miguu inakuwa iko wazi. Sasa utahitaji kusali, miguu iko wazi. Haijanukuliwa hata hadithi moja Mtume kuwajibisha wafunike miguu yao, na inakuwa wazi wanapokuwa ndani mara nyingi. Ni dalili kwamba mwanamke anajuzu kusali miguu iko wazi, na ni dalili kwamba maswahabiyati wa kike walikuwa wanasali hivyo. Na Ibn Uthaymeen kwa Sharh al-Mumti akanukuu hii kauli ya Ibn Taymiyyah akaipiga jeki akasema ni sahihi, ina nguvu. Kwa hiyo kusali mwanamke miguu iko wazi, hiyo ndio kauli ambayo ina nguvu na ndio kauli sahihi, sala yake haibatiliki na ni sahihi sala yake. Kwa hiyo hii inafika najibu swali la pili, jicho la mguu limeonekana, haina neno, sala yake inakubalika. Sio lazima uvae masoksi, sio lazima uvae masoksi. Kwa hiyo haina neno.